Watu wakumbuke, wa idh bawana li Ibrahima makana albayt, imejengwa Alkaaba. Hapa mwisho anamwambia waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu ibada ya hija. Tangazo, riwaya ziko pale nasema Ibrahim alayhi salam alilalamika, alisikitika, ya Rabbi, nawezaje kuwatangazia watu? Manake waadhin fi nnasi, na utakuta neno hili linatawaliwa katika ibada ya hija, walillahi ala nasi, watu watu watu. Hata usoko wa Uislamu tangaza, si hata silimu watakuja. Ukiingia katika masharti ya utekelezaji lazima awe Muislamu, lakini tangazo litolewe kwa wote wajue faida ya hija. Na ndio maana tutaona faida za hija hazikomei kwa Muislamu tu anayehiji. Ile waadhim fi nnasi bilhaji yatuka, matokeo mazuri ni kwamba wewe tangaza, na kweli alisimama. Ziko riwaya zinasema katika milima ya Abi Qubaisi aliinuka akasimama akatangaza na hivi na hivi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawezesha wito ule wa Ibrahim ukawafikia watu, bali huwafikia watu sio waliopo, hata katika alami dharra ambao hawajakuwepo watakuwepo pia. Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake watu wanaitikia. Wale ambao watajaliwa kwenda mwaka huu ni katika kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Ibrahim alayhi salam. Alimwambia yaatuka rijalan, watakujia katika staili tofauti, ambao wakitembea kwa miguu, ambao wa ala kulli dhamir, wakipanda farasi wamekondeana kutokana na urefu wa safari. Watakuja hapa kutoka kila eneo, min kulli fajjin amiq, kutoka kila eneo la mbali sana. Ibnu Baltut, mwanatarikhi wa kale wa zamani sana, anaelezea misafara ya hija namna ilivyoanza huko nyuma, ilikuwa migumu. Kwa mujibu wa maandiko yake, wako watu walisafiri miaka kadhaa, wako walipitisha miaka 12 kutokana kutoka adhabu ya safari mpaka anafika. Uchache wa vipando, uchache wa wanyama, lakini watu walikuwa wanaenda. Bali ziko baadhi ya nchi kwa wakati huo, nchi kama Mauritania kwa wakati huo walifikia mahala kutoa fatwa kwamba watu wasiende hija kwa sababu ile amani ilikuwa si nzuri. Kitendo cha mtu kwenda hija, wanaweza kwenda watu pengine 50 wakarudi watano, wengine wanakufa njaa, wengine wanakufa hatari zilizoko, nyoka wakali wakali walioko katika milima mikavu, katika majangwa. Hali si haikuwa kama hivi sisi tunaandaliwa na jamaa, basi hapa unakunywa, hapa unakula, haikuwa hivyo. Watu walitaabika, waliteseka, walihenya sana, lakini hata hivyo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala waliitikia wito kama inavyosema Qur'ani, yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq, watakujia wakitoka kila sehemu za mbali, wanakuja hapa mahala tunapokusudia, liyashhadu manafia lahum, watakuja ili washuhudie, wahudhurie ibada ambayo ina manufaa makubwa kwao. Sahaba wa Mtume Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwenye aya hii amesema, ala innaha manafiu dunya wal akhirah, hija inakusanya na kujumuisha manufaa ya kidunia, lakini pia manufaa ya akhira. Mtu akishakwenda hija inategemea yeye mwenyewe ameenda kivipi. Wako watu waliopata marafiki, wako watu wanapata masoko ya kuuza biashara zao kwa kukutana tuna biashara wenzao katika viwanja vile vitukufu Maka na viunga vyake. Ni manufaa ya dunia na akhira, na wala sio akhira peke yake. Zaidi ya hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbali ya kusema washuhudie ibada ambayo ina manufaa makubwa kwao, wanasema hili peke yake lilitosha kumhamasisha mtu akajipanga kwenda hija. Kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Kaporo, Watanzania hatujawa maskini kiasi hicho. Labda umaskini tulionao ni zile dhamira zetu, hatujawa tayari kwa sababu tunafanya makubwa kuliko hayo. Tuna watu wana uwezo, mtu Mshabiki tu wa mpira anaweza kusema bana, atakayefunga goli la kwanza milioni 20 hizi hapo. Wapo watu na wanafanya hivyo, lakini tatizo sisi ile himma ya katika dini, himma kujali mtu dini yake na kuona hili ni jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yeye kwa mujibu wa dini yake aitikie wito. Hapo ndipo tunapokwama.